Karibuni katika kipindi chetu cha maswali na majibu kutoka ZSSF. Ikiwa bado tunaendelea katika kipindi chetu cha maswali na majibu, maada yetu ya leo ni mafao ya kuumia kazini au skimu ya fidia. Karibuni. Na kushotoni kwangu ni afisa kutoka ZSSF. Unaweza kutuandikia ujumbe mfupi au kuwasiliana nasi kwa kupitia nambari yetu hapo chini. Hebu tuambie, hili fao la kuumia kazini ni nini hasa au skimu ya fidia?
Mafao ya kuumia kazini ni mafao ambayo analipwa mwanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii ambaye ni mwanachama mchangiaji baada ya kupata ajali, maumivu, majeraha wakati akiwa kazini, au hata kwa mwanachama ambaye anafariki kutokana na ajali ambayo aidha itakuwa imesababishwa na kazi au ameipata ajali hiyo wakati akiwa kazini. Kwa mafao haya yanawahusu wanachama wa aina hiyo, lakini lengo hasa la kuanzishwa mafao hayo ni kuwasaidia wanachama wa ZSSF kupunguza makali ya maisha, hususan kwenye haya mafao ya kuumia kazini yametengenezwa kwa lengo la kumpunguzia makali mwanachama ili wakati anapokaa nyumbani kwa sababu tu ya maradhi au ajali ambazo amezipata haendi kazini, ingawa anapata mshahara mwisho wa mwezi, lakini amepunguza kile kipato chake ambacho alikuwa anakichuma wakati anapotoka kazini. Kwa hiyo kuanzishwa kwa fao hili kunakwenda kureplace lile pato ambalo alikuwa analipata baada ya kutoka kazini au baada ya saa za kazi, wakati anapokuwa nyumbani anajishughulisha na pirika zake nyingine au shughuli zake nyingine za kujiongezea kipato. Kwa hiyo hili fao linakwenda kuziba hiyo space ya kile kipato ambacho alikuwa anakichuma. Kwa maana hiyo fao la kuumia kazini ni tofauti na fao la matibabu. Fao la matibabu linakuwa covered na bima ya afya. Kwa hiyo mfanyakazi anapoumia anakwenda hospitali kutibiwa kwa kutumia bima yake ya afya, lakini baada ya kupona sasa mfuko ndo unakuja kumfidia mfanyakazi lile pato lake la siku ambalo amelipoteza kipindi cha ugonjwa wake.